Mambo vipi?
Ah, poa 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 kabisa.
Habari za masiku?
Mimi niko fresh, niko kamili gado. Young forever under 17.
Bado mdogo mdogo tu.
Yes, yani mimi nazeeka nywele na umbo, lakini akili yangu imegota pale pale miaka 10.
Iko pale pale.
Iko pale pale, sijafika 18.
Kama za watoto 2000.
Yes, da tuko nao, tunapambana nao. Wakienda huku na unaenda huku, wakienda huku unaenda. Wakiruka unapaa, ukipaa unashuka. Yes, hakuna mchezo.
Umeona balaa la vijana wako lakini ni mtandao bwana kuhusiana na Mwijaku, wanamgombania kijana ambaye anadaiwa anaitwa Mwijaku.
Wapi? Ah. Unajua kwanza hapa namaanisha pumzi. Unajua mimi sio sana kwenye mitandao. Lakini nasikia hili swala Mama Gwajima waziri watoto jinsia na kina mama, nadhani hili swala akaingilia. Mimi ni baba. Kiko kitendo kimenichukiza, nasema kweli. Na kama kimenichukiza kama kweli basi sheria ichukuliwe. Hapa siongee sasa, siongee kwa utani wala nini. Kama kweli sheria ichukuliwe. Kwa sababu hao ni watoto wetu. Mimi sasa hivi na miaka 50 nao huko. Wale kama watoto wangu, wazazi, huwezi ukajua wazazi huko vijijini wanalima kiasi gani, wanahangaika kiasi gani, mama zao watoto wanacheza vikoba kiasi gani, wanawategemea waje shule, waende vyuo, wasome, waje baadaye waje kukomboa familia zao. Alafu kuna watu labda kwa sababu wamepata kitu fulani au wamepata support watu fulani, afu enda kuharibia maisha ya watoto. Ni hatari sana, kwa sababu wale watoto ukiangalia, mimi kama watoto wangu wale miaka 22, 22 mimi watoto naweza nikawazaa. Kwa hiyo mimi nazungumza kama baba hiki kitu. Alafu sasa hivi Watanzania tumekuwa na kuna vitu mimi sivipendi yani.
Vitu gani hivyo?
Yani vitu vya serious, vitu vya kifamilia watu wanavichukulia kama vitu vya mzaha.
Ya utani utani.
Yani just imagine yule ni mtoto wako, wewe ni bado ni mdogo, yule ni mtoto wako, umehangaika, umefuga, labda umeuza kuku, sijui umekata mkaa, alafu unaona ujinga kama ule unatokea. Kwa hiyo hata sisi ambao tunaita wazee wa ovyo, hizi tabia tuzikomeshe. Na kama kweli imetokea hivi, huyu mtu anahusika, sio kama Mwijaku nani, sheria naomba ichukue mkondo wake. Kwa sababu sasa naona wamecheza maisha ya watu, sasa wanaingia kwenye watoto wa watu. Hii ni hatari. Ni hatari kabisa kubwa sana. Na wazazi, hivi vitu tupige nani? Tupige kelele. Alafu kingine naomba watoto jamani, na wazazi, wakati wanaenda vyuoni, mkae nao muambie. Unajua shida sasa hivi watoto wengi wanaenda kwenye vyuo ni wadogo. Mimi naomba kumbuka wakati namaliza form 4 na miaka 18, sijui 18. Lakini watoto sasa hivi utaona watoto wa miaka 19, 20 yuko chuo.
Yuko chuo
Kwa hiyo sasa inatakiwa elimu hata wazazi. Tusifurahie tu watoto wako chuo, wako chuo, wako chuo. Uko chuo wanaenda kufanya nini? Je, mzazi kama mtoto kwenda chuo umemwandaa vipi? Kuna watoto wa kiume, kuna watoto wa kike, kuna maadili sasa hivi. Lakini hata sisi wazee wa ovyo ambao tunataka kuharibu watoto, tuache hizi tabia. Wale watoto wadogo, maskini ya Mungu, mtu katoka zake Njombe Ifakara huko, maskini ya Mungu, aje kushika 500,000, 600,000, ukimdanganya. Afu jifikirie mtoto awe wa kwako wewe. Awe mtoto wa kwako wewe, awe wa kwako. Sio mwingine. Hivyo unajisikiaje?
kwako.
Mimi kwa mimi naomba kitu kimoja. Kama kweli iko kitu kimetendeka, sheria ichukue mkondo wake basi.
Unadhani Mwijaku atakuwa haridhiki sana na kile ambacho anakipata kwa mke wake mpaka kuja kuchepukia huku nje tena kwa wanafunzi wa vyuo?
Unajua siwezi kujua, lakini uovu ni uovu tu. Labda bahati mbaya tu shetani kampitia, lakini kama shetani kampitia basi sheria ichukue mkondo wake.
Kamatwe.
Yaani kama watoto kama kweli sheria ichukue mkondo wake basi iwe fundisho na watu wengine. Mbona watu wengine wanapata wanahukumiwa? Mbona watu wanaiba kuku tu wanahukumiwa? Na wao wanataka kudanganya tu watu wanafanya mambo ya kijinga. Sheria ichukue mkondo wake. Yeye ndio iko, hakuna kitu kingine.
Nini kinafanya wanaume wanachepuka?
Ni shetani tuna ujinga. Kama ni kweli, kama ni kweli.
Kajiendekeza.
Maana hiyo ni romance. Unajua wakati mwingine sio Tanzania tunaweza kutaka kumharibia mtu. Sasa sijui kwa sababu mama waziri nani, mama Gwajima akasema atafanya utafiti. Kama ni kweli sheria ichukue mkondo, kama ni uongo basi. Unajua sasa hivi kuna maisha ya kiki. Unajua wakati mwingine unaweza ukaenda hivi kumbe watu wanatafuta kiki. Unaweza kuna mawili sasa. Unaweza ukataka huko na sheria kumbe unakuja kumharibia maisha yake mtu. Unajua binadamu nao wana roho mbaya. Sasa hivi labda unasikia jamaa kidogo anago nyumba bilioni 1, watu wengine labda watakutengeneza. Kuna kesi nyingi tu. Lakini wakati mwingine kuna kesi nyingi tu.
Sio kutengenezwa kama hizo ili watu wakushushe. Kama ni kweli sheria ichukue mkondo, kama ni uongo na watoto labda waona nini. Wasije kumharibia mtu tu labda kwa sababu ameona sasa hivi katangulia. Unajua kila mtu ana njia yake ya kupita. Kuna watu ukipita hivi, ukipita kwenye njia ushafanikiwa, kuna maadui nao wanakuwa wengi.
Hiyo ni kweli.
Yes. Sasa tusije wakati mwingine tukaanza kumhukumu lakini ikawa si kweli.
Mwijaku anakutazama sasa hivi. Kama ni kweli ili tukio wamelifanya kutoka kwa hao wasichana wa chuo, unamshauri kitu gani?
Mimi nashukuru nani kwanza aombe msamaha kabla sheria haijachukua mkondo na aokoe ndoa yake kama ni kweli. Kama ni kweli sijasema nani. Aombe msamaha kabla sheria haijachukua mkondo wake na muombe familia yake msamaha. Hii binadamu tukuanguka ni kitu cha kawaida. Hakuna binadamu mkamilifu. Hakuna binadamu asiyekuwa na dhambi. Ndio mpaka siku tunaenda makanisani, tunaenda msikitini, tunatubu, tunafanya nini kama ni kweli. Lakini kama ni uongo, naomba au mabinti wamuombe msamaha mkubwa sana. Na Mwijaku awasamehe kama ni kweli. Kwa sababu kuna watu hapa Tanzania wanataka kuharibu brandi za watu. Wapo wengi tu. Wakiona umepata, una kibaskeli, una gari. Mtu mmoja kana baskeli anataka atoe pancha, yani baskeli yako uibebe. Kama ni nani Sio umenielewa?
Sheria ingekuwa mikononi mwako, ungetoa adhabu gani kwa wale mabinti?
Sasa mimi ukisema sheria iko mikononi mwangu bwana, sheria mimi sijaisomea. Wala
Yaani kwa mfano sheria tu iko mikononi mwako, umepewa bwana, hebu waadhibu hawa mabinti na isiwe tena kitu cha kujirudia kwenye jamii.
Kwanza wale kama wenzetu sisi wale shule chuo hawana.
Wanasimama.
Sio chuo wanasema muona fukuzwa. Sisi zamani tunafukuzwa tena, kama siku hizi hamna mambo ya assembly yale, sijui chuo hamna. Yule moja kwa moja anafukuzwa kwa sababu wale wanakuja, wale ni virusi. Watakuja kuharibu kizazi kijacho. Inakuwa mfano wao na wenzao. Yaani kama zamani yule enzi zetu sisi yule anakaa masaa 24 yule kashaondoshwa pale chuoni. Kama ni kweli. Lakini sasa huwezi kumhukumu mtu mpaka sheria ichukue mkondo tujue ni kweli. Unaweza kusema Mwijaku, kumbe kuna Mwijaku mwingine uko kwao huko labda Tabora, kumbe sio yeye. Maana siku moja ishakununua gazeti moja waziri abaka. Kumbe kusoma ndani waziri Juma waziri usijua atandika amembaka kuku, kumbe jina tu.
Jina tu.
Kuna watu wanapenda kuchafuana wakati mwingine.
Binafsi yako hujawahi kuchepuka?
Sasa maswali ya mengine mimi binadamu bwana, maswali mengine unaweza kuuliza haya. Hapa sio mwanangu, sio mahali pake. Mimi binadamu, mimi binadamu.
Lakini unachepuka.
Hapana, hapana, hapana. Mimi
Umesema binadamu, tunaelewa.
ndafanya makosa kisa maswali ya mengine sio kila sio swali la kujibu mimi. Maswali mengine sio ya kujibu tu. Sio kila swali la kujibu tu. Maana ukiweza kumchunguza sana, ukimchunguza sana nyoka ana miguu.
Kwa hiyo ili tu
Kama ana miguu nyoka anatembeaje? Nyoka na miguu ana?
hana. Mimi najua hana.
Anayo kama ana mimi nasema anayo, kama ana miguu anatembeaje? Utajaribu kutembea na tumbo kama hujachubuka hapa.
Kwa hiyo wewe status yako una brand vipi kuhakikisha isichafuke?
Kwanza kuishi na watu vema, kujiepusha na maadui, japokuwa maadui hawakimbiliki.
Madui wapo?
Maadui wapo.
Una madui wangapi?
Kwanza kuna maadui, unajua kuna vita, kuna maadui aina nyingi. Kuna maadui moja kwa moja, kuna maadui huwaoni. Sasa hao ndio wabaya sana.
Ambao waone.
Yani kuna maadui wewe huwaoni. Kwa sababu hata Mlisho Mputo anasema sio mtu anakupiga makofi anakuchekelea, kuna wengine wanakuzomea. Sasa kuna maadui wabaya wale ambao hawaonekani. Tunasema kwa Kiingereza invisible. Invisible means your enemy, hawaonekani. Yaani wewe nakuchekea kama kumbe adui yangu, wewe unioni mimi.
Snitchi, sio mwana.
Snitch. Unaitwa snitch huyo. Akicheka na wewe ukinuka tu, mama yangu kakumaliza.
Kakulamba kisogo.
Akakumaliza mapema. Yes.
Kwa hiyo unalinda brand yako kwa kuepukana nao masnitch.
Basi snitch wakati mwingine ukimwona mtu unamchekea tu hivyo hivyo, hata kama mpendi unamchekea tu, unamchekea tu meno ya mbele, habari nzuri basi. Lakini unajua kabisa huyu bwana sio wa kwangu.
Kuna mshikaji bwana ulishia kuniambia mara nyingi anakupa madili, lakini kila ukipiga simu zake haukoti.
Haokoti wapo. Usianze kugombanisha na watu sasa.
Bado simu zipo?
Zipo lakini haokoti.
Unahisi kwa nini hapokei simu zako?
Bana we, binadamu kazi bwana, Mungu tukaumba huo. Lakini kukutana naye basi rafiki yako utafanyaje?
Lakini unatamani kufanya naye kazi.
Na mimi nafanya naye kazi. Unajua maisha sasa hivi usichague adui.
Adui yote ishi naye.
Yeye mtu yote ishi naye, mtu yote ishi naye, ishi naye. Mimi kuna watu mfano wewe Sasa hivi mtu aokoti simu yako, alafu baadaye kuna simu yako anakupigia afu anamkwanja. Si unapokea haraka haraka?
Mapema sana.
Mapema sana. Kwa hiyo uishi na watu, usichague adui, kwa sababu huwezi ukajua siku moja wewe bado unaishi. Na binadamu anategemeana.
Yes, tunategemeana.
Yes. Kwa hiyo usiseme hapa mimi kuna watu wanasemaga mimi haki ya Mungu yule hata mpaka nife siongee naye. Kuna siku wewe utasema hivyo utamhitaji.
Takuosha siku.
Yes, atakuosha. Unajua hata nyumbani hata mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba kwako, mfanyakazi naye ana thamani. Sawa. Kama mtoto wako asubuhi unaondoka nyewe mnaenda kazini, anamchukua, anampandisha basi, anampeleka shuleni, anamrudisha, naye ana umuhimu. Kwa hiyo kila binadamu ana umuhimu. Zile tabia za kusema ile mimi sijui yule siongei naye mpaka kufa ziishe. Wale ambao wenye vinyongo kama ndugu zangu wa Pogoro wale sijui neema mpaka anakufa mimi siongei naye, iko kitu kibaya mno. Yes. Sasa ndio leo unasema leo uongee naye mpaka kufa. Mara siku unamuona huyo mtu unasema hivyo amekuwa pale mbele kama Mama Samia pale. Unaongea naye uongee naye.
Unaongea? Haya. Leo Jimmy Mafufu ameposti kitu ambacho anatamani sana waigizaji pia ambao hawajaolewa waolewe. Unadhani ni kwa nini mastaa wa kike ambao hawapo kwenye ndoa, nini kinawafelisha kutoingia kwenye ndoa?
Mungu bado baraka zao. Unajua ndoa hailetwi na binadamu. Sijui umeelewa, hata maandiko ni zote. Ndoa ni mpango wa Mungu. Alafu ndoa karama. Kama karama ya ndoa haiwezi achana nayo. Yaani ndoa ni karama. Sijui unaelewa mdogo wangu?
Kama huiwezi
Achana nayo. Unaweza kuolewa na mtu baada sasa uolewe na kuwa ndoa ndoano. Kwa hiyo Mungu kama unaona kama Mungu hajakupa hiyo baraka ya ndoa, achana nayo. Ndoa ni karama.
pumzika.
Pumzika tu. Mungu atakuletea tu kama mume bora, mke bora. Kuna watu wengi sana waliolewa lakini maisha yao ndio yakaja kubadilika baada ya kuolewa au kuoa. Baada ya wafanikiwe ndio wamerudi chini. Kwa hiyo usitake tu ili mradi usione. Mfano sisi kuna miaka yetu sisi. Miaka yetu sisi unaitwa kizazi kile cha miaka 68 mpaka 70. Sawa? Watu wengi kukuwa na mfumo zamani, na ukumbuka watu wazee zangu wale wanaelewa ile. Yaani zamani mzazi anaona kukaa na binti bila kuolewa kwake ni kashfa. Kwa hiyo hao sasa hivi ndio wametengeneza sana wajukuu wengi wamelelewa na babu zao, ndio kizazi ambacho kimekuja hapa, kizazi katikati ambacho hakina maadili. Kwa hiyo baba anaenda huku, mama anaenda huku. Kwa sababu wewe unaolewa na mtu ili mradi tu. Kuna wengine waliolewa na matapeli. Mtu anafanya kazi, anafanya kazi benki, anavaa shati kumbe mbeba mkaa. Unajua uongo hujaanza leo, hujaanza nini. Kwa hiyo hivi vitu lazima watu wajue. Sawa? Ye Jimmy anavyosema watoto waolewe, ye mwenyewe yuko sahihi? Ye ndoa yake iko sahihi, anaishi kwenye misingi ya ndoa. Ye mwenyewe sina kumbukumbu, sio kama mke watatu sio wangapi. Ye mwenyewe yuko sahihi kabla kuwaonyesha wenzake vidole.
Kwa Jimmy yake inamshinda.
Sasa tuseme amemshinda. Ye yuko sahihi. Usije kuonyesha wenzako vidole kimoja afu vingine vitu viko kwako. Sawa. Ala anaweza kawalenga watu, lakini wakati wao hujafika. Mimi kuna watu wafahamu wameolewa mpaka miaka 60. Na ndoa sio kitu cha kuforce. Wewe kama una ndoa yako tulia. Beba msalaba wako. Usianze kushutumu mwenzako.
Ndoa ya Jux unaiona wapi?
Yeye ndoa bwana, mimi naona fantastic. Ona fantastic. Mtu aenda kuoa Nigeria sio kitu cha mchezo baba. Mtu mwingine kwenda kuoa Morogoro tu hapa anashindwa. Ndoa mtu kapanda ndege, nampongeza mdogo wangu.
Hatujapigwa pale.
Wewe ndoa mtu kapanda ndege bwana.
Ndoa hizo anasema ndoa zenye mashamsham nyingi mengi hazidumu.
Shamshamu yule Jokes yule kaoa foreigner, kaoa foreigner.
Kwa pale atalelewa
Foreigner, yani nani mtu wa abroad, yani naongeza Kiingereza. Yani yule kaoa mtu wa mataifa mengine. Unaona?
kimataifa.
Usiona ndoa yake bwana. Ndoa haijafanyika Sinza wala Kimara bwana. Ile ilikuwa wapi? Lagos eh?
Lagos yuko Nigeria.
Nigeria huko.
Sasa kwa nini hajakupa mwaliko?
Bwana Kiingereza nacho unaweza kwenda huko ukachemka.
Nikushukuru sana.
Amen.
Okay.
Game ya Simba na wale wa South. Kumbukeni maneno yangu, Simba anapita.
Simba kwa goli ngapi?
Anapita. Hata ushindi wote Simba anapita. Wale Stellenbosch sijui bochi sijui bochi ile. Hamna kitu pale. Simba anapita tu.
Ikitokea hajapita.
Tutamleta yule kipa ambaye anapa mipira Yanga yule.
Hakuna kuoga, kuna zile anasema oh, mimi isipopita namtoa mke wangu.
Ujinga huo mimi sifaje wewe bwana. Wewe sija kuwa shabiki hivyo. Wewe mke wako, wewe mke wangu mimi nilivyomgaramia. Mimi mke wangu nimeoa gani sio mchezo.
Kama utoi ng'ombe afu useme maneno tu ya kijinga jinga. Hao wageni waliokuja mjini hao. Waliokuja hapa na nini na kipindi kile cha Mwenge. Wewe ukae mtoto nyumba yangu utatoa mke, mimi sio shabiki huyo.
Kwa Simba anapita bila kipingamizi.
Simba anapita, Simba anapita. Simba cheza finali. Simba cheza finali tena. Na mimi nashukuru sasa hivi mpira Tanzania umekuwa. Mpira Tanzania umekuwa. Wewe ukiangalia jamaa wachezaji bado kutoka New Zealand huko wazungu. Lakini Simba wana hata mchezaji mmoja mzungu, lakini unaona wametuliza kina Kagoma pale wanatulia, kina Ngoma. Wakina Kamala, wakina Kapombe, Mpogorobo zangu watu kule Baba Esther. Si Simba naenda hii, Simba naenda.
Wanasema timu ambayo inaongoza kwa waganga wengi ni Simba.
Unajua shida mganga na mimi siishi kwa maisha ya kufikirika. Sasa mganga mwenyewe naye ana njaa. Wewe ushaona mimi siishi maisha ya kufikirika. Basi uko unasikia siku kuna waganga wengi Simba wanga. Simba wanga kuna mbona hamna timu kule? Sasa ngoja basi nikuchekeshe mimi siku moja nasafiri.
So wanaletwa da.
Tunaenda Zambia na Pastor Miamba. Tumekutana na Mkongo. Sasa mimi naona uchawi hamna. Sasa tunasifia siku na uchawi si uko wapi? Kongo. Alafu mtu kutoka Kongo haja kutafuta uchawi Tanzania. Sasa uchawi uko wapi?
Basi uchawi hauna mwenyewe.
Au na mwenyewe vitu vya kufikirika tu.
Kwa Simba ngapi?
Simba anapita, sio ngapi? Simba atapita tu. Atapita tu.
Haina mpinzani.
Haina mpinzani. Utakumbukana maneno haya.
Tunahifadhi.
Tutahifadhi tu, mtanipigia simu.
Sawa.